Tuelekee wilayani Same mkoani Kilimanjaro katika ofisi za kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya kaskazini mashariki mwa Tanzania, katika mkutano wa viongozi na watendakazi wa jimbo hilo, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Same Mheshimiwa Herman Kapufi, ambaye alitoa wito na kusema ya kwamba ukimpatia mwanadamu elimu bila dini atakuwa shetani hodari. Aidha, mkuu wa wilaya huyo amesema ya kwamba ni lazima misingi ya dini iimarishwe ili kujenga maadili kwa jamii. Pia aliwashukuru viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kushiriki katika kuimarisha na kuiombea serikali.
Ni heri sisimizi mwenye afya kuliko tembo anayeoza, kwa maana kwamba ni heri wachache ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni kuliko wengi ambao wanalichafua kanisa. Lakini la pili ni kwamba ukimwelimisha mtu bila dini atakuwa shetani hodari. Ili dunia iweze kuwa ni mahali pazuri pa kukaa, lazima iwe na misingi ya dini. Misingi ya dini manake ni upendo, haki, amani na kadhalika. Lakini katika ufunguzi wangu nimegusia mambo kadhaa, ikiwepo masuala ya kijamii, kwa kuwashukuru kanisa la Waadventista wa Sabato kwa jinsi walivyoshiriki katika kutuombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao umepita salama, lakini pia wanaendelea kuiombea serikali na watu wote ili ustawi wa nchi hii uweze kupatikana. Kwa sababu tangu mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona Mungu alipoumba bustani ya Eden alimkabidhi Adamu na Eva waweze kuitunza. Kwa hiyo sisi ni mawakala au ni mawakili wa Mungu wa kuitunza bustani ya Eden. Bustani ya Eden ndiyo hii jamii ya Wakristo, Waislamu na watu wengine wote ambao wapo. Lakini kwa sababu msingi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Biblia takatifu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, jinsi wanavyoendelea kuhubiri neno la Mungu kwa kutumia Biblia, lakini jinsi wanavyoiandaa jamii kwa ajili ya kupata mafanikio, wanagusa nyanja za elimu, afya, maji na shughuli zingine zote. Hii ni kumwandaa mtu aweze kuelewa neno la Mungu akiwa na afya njema, akiwa na akili timamu, akiwa na elimu ya utambuzi. Kwa hiyo kwa maana nyingine nimekuja kuungana nao kwa ajili ya kuwapa shukrani za serikali kwa ajili ya wao wanavyoendelea kuisaidia serikali, si kwa ajili ya kuombea tu amani, lakini pia katika huduma za jamii ambazo zipo. Kwa mfano, wao wana compliment au wanaendelea kufanya shughuli ambayo serikali tusingeweza sisi peke yetu. Shule hazitoshi, sisi serikali hatuwezi kuendesha shule, hatuwezi kuendesha zahanati, hatuwezi kuendesha maji na kadhalika. Wao wanatusaidia. Kwa hiyo nimekuja kuwashukuru, lakini nawaomba waendelee kusimama katika kweli, kweli ambayo ipo katika Biblia ambayo inasema mtu yeyote hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo lazima tusimamie haki, upendo, mshikamano, tusimame katika ukweli. Mtu yeyote lazima awe kama treni inayopita kwenye reli, haipiti barabarani. Gari haliwezi kupita kwenye reli, linapita barabarani. Kwa hiyo tuungane nao katika serikali kudumisha amani. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila dini inafanya kazi kwa uhuru, inafanya kazi kama inavyotaka. Kila dhehebu linafanya kazi, na sisi kazi yetu ni kulinda amani ya watu wote. Kwa hiyo nimekuja niwape pongezi za serikali, niweze kuwaambia kwamba kwa kweli tunaridhishwa na shughuli wanazozifanya. Lakini pia kwa sababu wanatoa huduma, lazima waangalie wachungaji hao wanaofanya huduma, lakini watengeneze mazingira mazuri ili waweze kuhubiri neno la Mungu bila kupata shida, familia zao pamoja na watu wengine na jamii yote iweze kuiga kutoka kwa wachungaji, kutoka kwa walimu, kutoka kwa nani, hao wote. Huwezi kusema nafanya kazi, mtu anakufanyia kazi, alafu kama mtu anafanya kazi anastahili kula. Kwa hiyo haki zote zinazomstahili mhubiri wa neno la Mungu, mwalimu, chaplain, mtu anayetunga vitabu na kadhalika, zote lazima ziwepo. Kwa hiyo nimesisitiza amani, mshikamano na upendo. Njia shirikishi yoyote inayotumika kwa nia njema itafikisha salama. Na mwisho nimewaomba viongozi wote lazima kujiongeza. Kama wewe umekabidhiwa madaraka ukiwa na upeo huu, lazima uangalie upeo wa watu wako ambao unawaongoza. Kwa hiyo kwa maana nyingine, ulipokuwa na elimu hii lazima uongeze elimu wewe, ujiongeze wewe mwenyewe, lakini uwe mbunifu ili watu wale ambapo unapelekwa mahali popote waweze kukukubali. Na ninasema kwanza kwa niaba ya serikali kwamba hakuna sababu yoyote ya kiongozi wa dini kuogopa kumshauri mwanasiasa. Eti anasema kwa mwanasiasa anasema unatuingilia. Hakuna kuingiliwa. Wewe kama hujavaa nguo uko uchi, lazima akuvishe kwa nguvu hata kama hutaki. Kwa hiyo viongozi, fanyeni wajibu wenu, msiogope mtu yeyote kwa sababu mnamtengeneza mtu kwenda mbinguni. Hatuwezi kubabaika na watu ambao wanasema Usiingilie, hakuna cha kuingilia. Kama unatembea sahihi hawatakuingilia, lakini kama utembei sahihi watakurekebisha na watakupeleka mbele. Hakuna njia yoyote. Tusaidiane ili tuweze kufika wote mbinguni.
Naye askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Elias Ijiko, akamshukuru mkuu wa wilaya ya Same kwa kutenga muda wake kufungua mkutano huo. Pia alimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, kwa utendaji wake mzuri.
Tunapenda kushukuru sana ujio wa mkuu wa wilaya ambaye amekubali mwaliko wetu. Tumekuwa naye kwa muda huu mfupi, amekubali kubana ratiba zake ili tuwe naye. Hotuba yake ijapokuwa si kwamba tulikaa tukapanga naye, lakini imegusa nyanja nyingi, karibu nyingi ambazo zinahusiana na kazi yetu. Ametukumbusha wajibu wetu wa kufanya kazi, wajibu wetu wa kuwa waaminifu katika familia, katika kazi, lakini hata wajibu wetu tunapokuwa tumehamishiwa mahali pengine tusilalamike. Hayo ndio mambo tunayoitana na kukumbushana kwamba kuna kuhamishwa. Unaweza ukapelekwa mahali ambapo umezoea mahali ukapelekwa kwingine, uwe tayari. Maana nakumbuka ile statement yake aliyosema ya kwamba maisha ni popote isipokuwa mochwari, kwamba mochwari hakuna maisha, lakini popote pana maisha. Hotuba yake aliyotoa tumeichukua na imetutia moyo. Ametukumbusha hata kujiandaa kwa ajili ya kustaafu. Tunapokuwa kwa mikutano hii, ndio jumla ya vitu tunavyokumbusha watu wetu kwamba leo uko kazini, kuna siku utastaafu. Usije ukawa unalaani kanisa na kumlaani Mungu kwa sababu huenda maandalizi yako ya kustaafu yakuwa mazuri. Basi tumeshukuru kwa hilo na tunasema tumelipokea na waumini wetu pia walipokee ili tuendelee kumtumikia Mungu tunapojiandaa kwa ufalme wake. Tunapenda kushukuru kwa uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunakubaliana na uongozi wake na tunamtia moyo na kuombea. Tunashukuru, na mara zote sisi huwa tunatii maandiko ya Mungu. Maandiko ya Mungu anasema kila serikali iliyowekwa, kila aliyewekwa amewekwa na Mungu. Tunaamini kwamba pamoja na michakato ya kawaida ya uchaguzi, lakini Mungu alikuwepo akimsimika rais, na sisi tuko tayari kumsapoti na kumwombea.
Pengine mwenyekiti, unatoa wito gani sasa kwa uongozi hasa wa serikali katika eneo hili la kaskazini ambalo ndilo eneo wewe unasimamia zaidi, kaskazini mashariki?
Wito wetu ni kwamba serikali iendelee kutusapoti na sisi tunaisapoti na kuiombea. Kwa ujumla tunafundisha watu kuwa waadilifu, na tunajua kwamba ikiwa watu watakubali kushika maadili ya dini, hata serikali itakuwa na kazi rahisi ya kuongoza. Kwa hiyo serikali iendelee kutusapoti. Mahali pengine tumekuwa na shida kidogo, mara zingine tunasikia wanafunzi wetu wananyimwanyimwa uhuru wa ibada. Tunataka kusema hicho, serikali itusaidie, maana kwa kweli tunaamini kwamba ni kinyume cha katiba kumzuia mtu kuamini anachoamini, kwa sababu suala la imani ni suala la mtu na Mungu, sio suala la mtu na Mungu kupitia kwa mtu mwingine. Kama tunapitia kwa mwingine, basi tunapitia kwa Yesu. Kwa hiyo serikali iendelee kutusapoti na kutupa uhuru wa kuendelea kuabudu, na sisi tutaendelea kuisapoti na kushirikiana nayo.
Kipindi hiki cha Jicho la Kaskazini kilipata nafasi pia ya kuzungumza na Mchungaji Leonard Elfadhili pamoja na Togolani Shabani Mavura, wakaeleza hisia zao na maoni yao juu ya mkutano huo.
Kwa majina ni Mchungaji Leonard Elfadhili wa mtaa wa Tae, mtaa ambao umegawanywa tu hivi karibuni kutoka mtaa wa Suji ambao ni mtaa mkongwe, na niko katika conference hii ya North Tanzania Conference ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Pastor Elias Ijiko. Kwa kweli nimekuwepo hapa katika mikutano hii ya siku nne ya watendakazi wa conference. Nimejisikia raha sana kwa sababu kiroho imeniimarisha. Halafu kwa jambo jingine nimejiona kwamba imenitia moyo katika utendaji wa kazi, na hii kazi nimepata miongozo ya kuweza kusimamia hii kazi vizuri, na kwa namna hiyo tunakwenda kuwafikia washiriki kwa mtazamo ambao si wa kawaida, kuwaelimisha kiroho na jamii pia kuwaleta karibu na Kristo. Lakini sivyo tu, sasa tumepewa mbinu nyingi za utendaji wa kazi, Tunakwenda kufundisha pia na ujasiriamali ili tuweze kupata hata namna gani watu wa Mungu watakavyokuwa wamerudisha zaka na sadaka kama kiini cha utendaji wa kazi na kwa uaminifu kwa kazi ya Bwana. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa mikutano hii ambayo tumekuwa nayo hapa, kiroho mimi imenibariki. Pia imeniongezea ujuzi mwingi wa utendaji wa kazi na imenielimisha kwa namna nitakavyosimamia kazi, hasa kwa mazingira ambayo tayari yana changamoto nyingi ya pale mlimani. Lakini kwa namna ya miongozo uliyopata hapo kutoka kwa viongozi wetu na mikutano hii na kubadilishana mawazo na wachungaji kutoka mikoa mbalimbali katika mikoa minne ambayo inaunda conference hii, imenifanya na mimi nikuwe kiroho na kwa namna hiyo kuitenda kazi ya Bwana ambayo ni ya pekee katika kipindi hiki.
Mimi naitwa Togolani Shabani Mavura. Mimi ni mchungaji wa mtaa wa Vugwama, milima ya Upareni, na maana wilaya ya Same. Ninamshukuru Mungu kuwepo katika siku hizi nne za mikutano ya watendakazi wote wa conference hii ya North East Tanzania Conference. Katika siku hizi nne ambazo tumekuwa hapa, kwa kweli binafsi ninamshukuru Mungu kwa sababu tangu nimeajiriwa mwaka jana 2014 mpaka leo sijawahi kuwepo katika mikutano kama hii. Na kwa kuwa katika maeneo ya kazi tunakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji pia miongozo kutoka ngazi za juu kama conference. Kwa hivi tunapokutana katika mikutano hii tunapata fursa ya kuuliza maswali na pia tunapata miongozo, hatimaye tunapata dira ya kwamba kama watendakazi tuende kwa njia gani. Kwa hivi mimi binafsi ushauri wangu kwa viongozi wetu wa conference miaka hii mitano ni kwamba mikutano hii isipungue. Kila mwaka tuwe na mikutano hii kwa sababu kwanza tunapata mahali pa kupumzika, lakini pia tunapata mahali pa kubadilishana mawazo na pia tunapata mahali pa kupata maelekezo ya kazi. Kwa upande wa watendakazi wenzangu, ninawaomba tu kwamba mambo yote ambayo tumepata miongozo hapa, mengine yanahitaji utekelezaji, mengine ni ya mtu binafsi kujiendeleza ili kufanikiwa katika kazi. Kwa kweli, kwa nguvu zetu wenyewe hatutaweza, isipokuwa tumuombe Mungu na sisi tuweke mikakati ili kwamba tuweze kufanikiwa katika kazi hii tuliyoitiwa ya kumtumikia Mungu katika shamba lake. Hatimaye kazi ishe, Mungu wetu aje kutuchukua kwenda mbinguni.